Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bidayatan, Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri ndugu yetu Sheikh Uthmani kwa maelekezo mazuri ambayo kwamba ametoa kuanzia msikitini mpaka hapa katika Busati. Pasi na kutoilisha, mimi nitawapa tu baadhi ya fawaidi kutoka katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu ambaye kwamba atakuwa na shida ya kushtuka shtuka sana usiku. Kuna baadhi ya watu mtu anakuwa akilala kidogo tu anashtuka, anashtuka, anahema, anahema. Mara nyingine watoto akilala kidogo tu anashtuka, anahema, anahema. Au kuwa na mandoto ya hovyo hovyo ambapo kwamba inakushtua mara nyingi usiku. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema asome maneno haya, akiyasoma basi hizo ni wasiwasi za sheitani. Mtume anasema basi hizo wasiwasi zitakuondoka na hazitokudhuru. Useme a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. A'udhu bikalimati llahi tammati min iqabihi wa ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema atakayesema maneno kama haya basi hizo wasiwasi za sheitani haziwezi kumdhuru. Bali mwisho wa hadithi hii ni katika Sunan Tirmidhi, rawi anasema sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As ni katika wale al-Abadila. Basi yeye ilikuwa watoto wake wote wakibaleghe tu akianza kuinukia, basi lazima afundishe maneno haya. Bali rawi akasema mwisho wa hadithi hiyo ya kwamba wale watoto ambao kwamba walikuwa bado ni wadogo wa Abdullah bin Amr bin al-As ambao kwamba hawawezi kuhifadhi haya maneno, basi alikuwa akiwaandikia kisha akiwafungia katika shingo. Akiwaandikia kisha akiwafanya nini? Akiwafungia katika shingo. Yani ni kwa sababu haya maneno ni hirzi. Sasa mara nyingine inakuja maswali kama haya, unakuta mara nyingine mtoto amefungiwa kitu kwenye shingo, zile hirzi. Je, vipi hukumu yake kisheria? Hili ni hadithi ipo katika Sunan Tirmidhi. Tena ngoja niangalie namba yake. Kwa hivyo zile hirzi ambazo kwamba watoto wanafungiwa zikiwa zinafuata misingi ya kisheria, kama hizi ni dua iliyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi hazina neno. Unaweza kumwandikia mtoto au hata mtu mzima akafungwa, isipokuwa tu ndani yake kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikiwa sehemu ambazo kwamba hazifai kama chooni na sehemu nyingine, bila afanye nini? Atoe. Hadithi nambari 3528 katika Sunan Tirmidhi. Rawi ni Amr bin Shuaib an abihi an jaddi. Mwisho wa riwaya anasema fakana Abdullah ibn Amr yulaqinha man balagha min waladihi wa man lam yablugh minhum katabaha fi sakkin thumma allaqaha fi unuqi. Allah. Kwa hivyo hakuna ubaya akiwaandikia watoto katika karatasi kisha akiwaangikia katika nini? Katika shingo. Kwa hivyo watoto wadogo wale wana shida ya kufadhaika fadhaika usiku, unaandika hii kisha unafanya nini? Unamwangikia katika nini? Katika shingo. Basi inakuwa zile faza hafanyi nini? Hazipati. Hakuna haja ya kuwapa watoto mamiti, mahirzi ya kishetani, ya kinini, ya kishirki, aliyakuwa ziko hirzi ambazo kwamba ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hirzi maana yake ni kinga. Hirzi maana yake ni kinga. Kwa hivyo hapa ndani yake ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio uliomkabidhi. Kwa hivyo uko pale pale kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mganga anapokukabidhi hirzi ile kiganga, maana yake yule umemkabidhi shetani. Sasa shetani ako na uwezo gani wa kukulinda? Hii ni ya kwanza katika sunna. Ya pili pia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahaba mmoja alienda kumshtakia kwamba ya Rasulullah, na maumivu haya yanayopata katika mwili wangu toka niliposilimu, maumivu makali sana, kila akitumia dawa basi ilikuwa hayaondoki maumivu kama hayo. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, shika hiyo sehemu ambayo kwamba iko na maumivu, ishike, kisha soma maneno haya, bismillah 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 mara tatu. Kisha baada ya hapo soma a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir mara ngapi? Mara saba. Na hizi zote ni katika ad'iya ma'thura katika arruqyatu shar'iyya. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la fi jami'i sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaqiyan wa la mahruman wa la matruda. Allahumma ya muyassir kulli asir wa ya jabir kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughni kulli faqir wa ya muqawi kulli dha'if wa ya ma'man min kulli makhif. يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا لك كثير وأنت عالم بها خبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك التي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك أنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا دارك الهالكين. اكفنا شر كل طارق يطرق بليل أو نهار إلا طارقا يطرق بخير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وطيبين الطاهرين، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni Mtoro TV.